FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Profesa Dr. ABEKYAMWALE aliyekuwa representant legal wa kanisa la 5eCELPA nchini DRC ameweza kukabidhi rasmi ofisi ya uongozi ya mambo ya afya, elimu na mambo mengine ya kanisa hilo la 5eCELPA, jengo ambalo limejengwa kwa nguvu zake enzi za uongozi wake ndani ya kanisa hilo. Sherehe za kukabidhi rasmi jengo hilo kwa msimamizi au délégué régional adjoint région ecclésiastique ya Itombwe zimefanyika siku ya tano ya tariki 10 mwezi Novemba 2023 pa Msombo katika jiji la Baraka, maeneo ambalo jengo hilo limepatikana. Huyu hapa Profesa Dr. ABEKYAMWALE akieleza namna gani ofisi hiyo imejengwa.
Ninafika hapa kwa ajili ya kuvisite kazi ambayo ilijengwa hapa, inalenga ofisi ya kanisa, kazi za kinganga na za masomo pia kwa region ecclésiastique ya Itombwe. Tumeijenga, tulipata fond kutoka wafadhili wa Norvège na pia Mheshimiwa Louise Munga ametusaidia kwa habari ya kuuza hii terrain na tuliweka jiwe la msingi. Shabaha ni kufanya ofisi yenye itasaidia kazi za enseignement kama conseillerie ya enseignement primaire et secondaire ya CELPA territoire ya Uvira, territoire ya Fizi na collectivité ya Itombwe, na pia kazi za kinganga zenye ziko muile ile region ecclésiastique. Sasa hapa kuna biro mbalimbali ambazo zinajengwa na kutakuwa wakati wa utakapofika watafanya toiletage na zitafunguliwa zote. Ninapenda kuwaonyesha milango hata mnaelewa biro gisi ziko.
Jengo hilo ambalo limejengwa kwa mtindo wa kisasa lina takriban vyumba 10, zote zikiwa ofisi mbalimbali, ikiwemo vyumba viwili kwa ajili ya kufanyia ibada.
Hivi tunaanza hapa, kunakuwa biro moja iko hapa nafungwa, watakuwa na wakati kupata funguo ile trousseau, hatuta idepouiller saa hizi za jioni. Ile ni biro moja. Hapa tunakuwa na biro ya pili kama vile mnavyoona, hizi mbili ziko hapa nje. Alafu tukiingia hapa ndani, mnaweza mkaingia, mtaona jinsi biro zimeundwa. Hapa kunakuwa biro ingine ni zinakuwa kama vile mnavyoona ni tatu. Hapa ni biro ya nne. Hapa ni biro ya tano. Hapa ni salle ya maombi na mareunion iko hapa tano, ya sita ile iko pale, hii mnaiona iko très clair. Hapa mko biro ya sita. Tunaenda hapa iko biro ya saba, biro ya mnane iko hapa, biro ya kenda iko hapa na biro ya 10. Hii njo ya responsable iko na toilette ndani. Alafu tukitoka pale nje tutaona pia toilette mbili za nje na fosse septique ambayo imefanyika.
Kwa kutaka kufahamu shabaha ya kujengwa ofisi hiyo kubwa pa Baraka, jambo ambalo limeshangaza wengi, Profesa amesema kwamba amefanya hivyo ili kuinua nyumbani kwao ikiwa ni Fizi Itombwe.
Sisi hatuna besoin, kama ninatetea kwetu na kunatoka mali Ya kufika hapa haiko ya makomisio, hakuna chochote. Mungu ametubariki kwa namna mbalimbali. Wakati tunaifanya hivi kwa faida ya kanisa na kwa faida ya mtaa wa Fizi, Mungu anatubariki kwa njia nyingine, na hatuko wa kutafuta ile mali kidogo kidogo. Mimi ni kwangu mwalimu na mchungaji wa mwito.
Mwishowe, Pastor ABEKYAMWALE amemkabidhi funguo mchungaji Esobe, délégué adjoint de région ecclésiastique Itombwe, kama ishara ya kumkabidhi rasmi jengo hilo, huku akimtaka kulitunza vema.
Mheshimiwa délégué régional adjoint, tuna furaha kukukabidhi funguo hizi zote kwa ajili ya hii bureau ambayo itasaidia kazi zote za kanisa, kazi za masomo na kazi za kinganga kwa région ecclésiastique ya Itombwe. Hii zawadi ichungwe vizuri, muigérer sawa wanaume, hapana sawa mercenaire. Na tunapenda wakati mnatengenezewa kitu ya hivi muichunge vizuri, lakini na ninyi muige hii mfano. Nilikuwa représentant légal, ninajenga bureau kwa ajili ya région, na ninyi mujenge mabureau kuma district, na baadaye district nazo zikumbuke makanisa. Ni hii itaacha tuna pérenniser vitu ya mzuri yenye itaheshimisha Mungu, itaheshimisha kanisa na itaheshimisha jamii. Uzipokee na utunze hii mambo kwa amani na salama, maana ile inahitajika.
Tunashukuru sana.
Upande wake Pastor Esobe aliyekabidhiwa ofisi hiyo amesema kumshukuru Profesa ABEKYAMWALE na kumwahidi kulitunza vizuri.
Sisi kama vile région ecclésiastique ya Itombwe tunafurahi sana, sababu muda mrefu sana région yetu inadumu bila ofisi, lakini kwa leo tumeipokea. Ni neema kutoka Mungu, na zaidi ya yote ni moyo wa révérend professeur na représentant légal honoraire wa CELPA, Révérend Pasteur ABEKYAMWALE ametusaidia hii na tutaitunza kwa umakini.
Mwishowe, Profesa ABEKYAMWALE ameomba kwa watoto wote wa Fizi Itombwe kuwa na tabia ya kufanya mambo ya maendeleo nyumbani kwao, huku kwani matendo yao yatasema nafasi yao. Hii ni FiziNews24. Ukitaka kuendelea kupata habari zetu kwa muda, endelea kujiunga na channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.